Jambo la kwanza, mtunga Zaburi anasema kila mtu na mwenzake husemezana yasiyofaa. Ukiwakuta wawili wamekaa wanazungumza yasiyofaa, mtunga Zaburi aliyaona katika jamii yake. Ukiwakuta wamekaa watatu, mazungumzo yao yasiyofaa. Wanazungumza yasiyofaa kwenye usharika, yasiyofaa kwenye nchi, yasiyofaa kwenye familia, yasiyofaa kwenye ndoa. Kila mtu na mwenzake wanakaa wanazungumza yasiyofaa. Mtunga Zaburi aliyaona hayo kwamba mazungumzo yao yasiyofaa. Saidia kumuuliza jirani yako, mazungumzo yenu huwa yanafaa? Saidia kumuuliza tena, ni mara ngapi umekaa na mtu kuzungumza asiyofaa? Biblia nayoisoma mimi inasema hivi, mazungumzo mabaya huharibu au huchafua tabia njema. Unaweza ukawa mwema, unaweza ukawa na tabia njema, lakini kama tabia yako unaanza kukaa kusikiliza mazungumzo mabaya, tabia yako itachafuliwa. Jambo la pili anasema hawa watu wana midomo ya kujipendekeza. Mtunga Zaburi aliona kwenye jamii yake wengine wanazungumza mazungumzo mabaya, lakini wana midomo ya kujipendekeza. Unajua mtu mwenye mdomo wa kujipendekeza hafai kwenye ufalme wa Mungu. Midomo ya kujipendekeza. Yuko tayari amuharibie mwingine, lakini yeye ajipendekeze pendekeze tu kwa watu, aonekane onekane bora kwa watu, hata kama anaharibu, lakini anasema wana midomo ya kujipendekeza. Mtunga Zaburi aliona kwenye jamii yake. Yawezekana hata sasa wakawepo, hata kama sio hapa tulipo, lakini maadamu imeandikwa humu, yawezekana wakawepo wenye midomo ya kujipendekeza. Anaenda anaongea na mtu kwa karibu, lakini ukisikiliza vizuri unajua huyu anajipendekeza. Yuko tayari awaharibie wengine ofisini pale kwa kujipendekeza kwa mkurugenzi. Anasema wana midomo ya kujipendekeza. Jambo la tatu anasema husema kwa mioyo ya unafiki, ni wanafiki. Unajua mtu mnafiki wakati mwingine ni ngumu kumtambua, lakini mnafiki ni mbaya sana. Biblia inasema kuna watu wenye midomo, wenye mioyo ya unafiki. Husema kwa mioyo ya unafiki. Ni unafiki kabisa. Yeye ndiye ambaye alikuteta pembeni na ndiye anayekuambia wewe unafanya vizuri sana, unafanya vizuri sana. Lakini ndiye aliyekusema kwa watu. Yeye amekusema vibaya katikati ya watu na ndiye anakuwa wa kwanza kukutafuta ulipo, kukupa habari zilizosemwa kwa watu, wakati yeye ndiye aliyesema kwa watu. Mioyo ya unafiki. Mtunga Zaburi aliona, anamwambia Mungu haya yote, anamueleza Mungu, anamtajia haya mambo. Ninaona watu wanasema kwa mioyo ya unafiki. Sema mtu huyu ni mnafiki kweli. Mtunga Zaburi aliona. Mimi sijajua rafiki uliye naye kama anasema kwa moyo wa unafiki au sio moyo wa unafiki. Cheki. Ukishagundua mtu wa namna hiyo, kaa naye mbali, atakuchafua, atakunajisi, atakuondoa katika utakatifu, atakuondoa kwa Yesu. Na mnafiki anajulikana. Yaani huwezi kumtafuta sana mnafiki. Utajua kabisa fulani ni mnafiki, watu fulani ni wanafiki. Mtunga Zaburi ameona, anamueleza Mungu,